Mimba? Una mimba? Kamlete bwana. Kamlete bwana, fanya upesi. Kamlete bwana. Changa.
Vipi, mbona adimu uonekaniki upo?
Nipo tu Mai.
Niambie za siku nyingi.
Kuna kitu nataka nikwambie Maimuna.
Niambie, maana mimi ndo shoga yako. Usiponiambia mimi utamwambia nani?
Hivi unaweza ukanitunzia siri yangu kweli nikikwambia?
Maisara, sitaki kuamini kwamba kweli uniamini mimi. Wewe uniamini mimi kabisa? Usinifedheshe kiasi hicho bwana.
Nakuomba usiwaambie wasichana hapa kijijini.
Nisiwaambie sana kijijini? Kwani kuna nini?
Mimi ni mjamzito.
Maisara, una mimba. Maisara, una mimba. Uko serious kabisa wewe ni wewe? Haya. Hiyo mimba ya nani?
Kuna mwingine zaidi ya Mufti.
Mufti. Haya, sawa, mimba ya Mufti. Je, umemwambia?
Mufti nimemtafuta kote, sijamuona. Kusini, kaskazini, magharibi, yani kote Mufti sijamuona. Na mama nyumbani juzi nilipomwambia kama na ujauzito, kanitimua, hataki hata kuniona katika maisha yake.
Kweli mtihani. Haya, una hatua gani mpaka saizi hapa?
Sina hatua yoyote. Nipo tu.
Upo tu. Sitaki kuamini kama kweli wewe hauna plan. Sikia Maisara, bado nikupe plan moja tu. Cha msingi na cha mfreji ili usihangaike na usitangetange hapa mtaani. Hiyo mimba kaitoe.
Maimuna, nikamtoe mwanangu?
Sasa hapo unashangaa nini? Wewe kinachokushangaza nini? Mgeni na kutoa mimba au kitu gani?
Mwanangu simtoi. Unaweza ukajua huyu akawa nani? Labda huyu hivi naweza nikamjua kama huyu wa kike au ni wa kiume. Labda anaweza akawa rahisi akanisaidia mwenyewe baadaye.
Wewe ishia hapo hapo. Mama yako amekutimua, umekuja hapa kwangu. Maisara, sitaki kukuona nyumbani kwangu. Siwezi kukuhudumia wewe pamoja na mimba yako. Kijumba changu wewe unakiona hiki? Kichumba kimoja tu. Nikalime miraba huko, nije kuishi tena na wewe, niishi na tumbo lako. Kitiko hakiwezekani. Haijalishi kwamba wewe rafiki yangu au shoga yangu. Ushoga unakatia hapa. Umenielewa?
Maimuna, wewe kunifanyia mimi.
Mimi ndo nimeongea. Ukijua kuyakoroga ujue na kuyanywa. Fanya uondoke. Okay, sawa. I love you too. Poa.
Maisara mpenzi. Umepata wapi ujasiri wa kuja huku usiku huu? Huoni kama ni hatari peke yako?
Mapenzi ni yana nguvu sana, unalijua hilo?
Sawa, lakini usiku sana.
Haijalishi kwa mtu ninayempenda. Muda wote ninapomhitaji namfuata popote alipo.
Mbona umekuja bila taarifa?
Kwani wewe ulitaka taarifa kivipi? Wakati nakuja kwa mpenzi wangu, wewe taarifa ya nini? Au ulikuwa una mwingine utakuona naye huko ndani?
Na hamna. Hamna. Sikujua tu ningekuandalia andalia vijizawadi zawadi, kumkuta meza nyeupe hapa hamna kitu. Ah, niambie.
Uniambie ukweli.
Na mnakuwa na amani. Unijuagi mimi sinaga habari hizo. Unajua nakupenda.
Alafu kuna jambo zuri nataka nikwambie.
Jambo tena?
Eh.
Lipi? La kulala au?
Sio kulala. Nimekwambia jambo zuri nataka nikwambie.
Na niambie.
Kwanza kabisa nataka ufumbe macho.
Macho tena?
Eh.
Eh. Au unataka kuondoka?
Fumba macho. Wewe mtu unanidanganya. Mtu afumbi hivyo macho.
Kumbe unafumbaje sasa?
Wewe hujui kufumba macho? Hivyo unanidanganya jamani. Fumba macho. Fumba hivi. Takung'ata.
Au si mimi nimefumba?
Fumba macho.
Haya.
Naomba ufumbe hivi. Sasa je, wewe vipi?
Haya tayari.
Fumba hivi macho.
Haya hivi. Haya.
Eh. Fumba hivyo hivyo usifumbue.
Usiondoke.
Mimi siondoki. Lete mkono. Fumbua.
Sasa ndo nini?
Wewe usichokielewa nini?
Mbona hujaniambia hiyo surprise yenyewe?
Sasa si tumbo ile.
Tumbo sawa.
Sasa nikwambie kitu.
Niambie.
Mimi saa hizi mama mtarajiwa, nawe baba mtarajiwa. Namaanisha na ujauzito wako.
Eh?
Sasa mbona umetoa mikono hivyo? Ghafla yani. Hapo siku leo umebadilika uso.
Una mimba?
Eh, ni ya kwako.
Sawa. Lakini unajua sisi ni wanafunzi.
Hivi Mufti unajielewa wewe?
Unashindwa hata kujihoji Maisara kweli kweli. Wewe unafikiri jambo likija kujulikana sitakuwa kwenye hali gani?
Ndio tushabananga. Tupambane tu na hali yetu.
Ah, hebu tuachane. Mama wazazi wako wanajua hivi?
Mama nishamwambia, akaniambia anakuhitaji.
Eh?
Eh, nikitoka hapa mguu wako, mguu wangu kwa mama.
Usiku.
Eh, si tunaenda tu mara moja au kama vipi? Cha kukushauri asubuhi nitakufuata. Mama kabla hajaenda shamba.
Nisikilize. Sasa hapa inatakiwa wewe uende. Kilala huko ndio utasababisha matatizo mengine. Nikusindikize hapo uende. Kesho mimi nitajipanga nije. Ikiwezekana nije hata na watu wazima pale, si ndio? Ile jambo sio jepesi. Kwani mama ulivyomuona yukoje? Mkali mkali, ukuta unafika pale. Peace.
Wewe nimeshakwambia mama anakuhitaji. Kwa ulichokifanya mama anaweza akawa mpole au anaweza akawa mkali. Wewe pambana na hali yako. Wewe twende ukajionee huko nyumbani.
Mbona unanitisha?
Sikutishi wewe, twende ukajionee nyumbani.
Sawa, sawa, sawa.
Usiongee mengi.
Wewe nenda. Mimi asubuhi nakuja. Sasa hivi unajua usiku.
Sawa, ila usiwaze sana, sawa? Wewe njoo.
Yeah, nitakuja.
Shida nini?
Ticha, una maana hujapata umbea mpaka leo?
Umbea kutoka wapi?
Mtaani hujasikia maneno yote?
Ah.
Ticha, unafeli wapi mpaka leo unafeli wapi ticha?
Sasa ndio unaambie. Wewe ndio unaambie sasa mimi nijue sasa unazungusha zungusha muda wenyewe umeshafika kwangu.
Basi tuache kuhusu Maisara.
Maisara mfano.
Kaenda Mlimba.
Kaenda Mlimba.
Kaenda Mlimba ticha, yani Mlimba mapema sana.
Dogo unajua kuna muda mwingine unataka kunitindilisha. Kama kaenda Mlimba mimi nanihusu nini?
Ticha, nachomaanisha sio kwenda Mlimba unajua wewe Mlimba kusafiri. Maisara ana mimba.